Amekuwa na ada, yeye alisema mimi nachagua hii kampeni ya mama ya hewa chafu, mimi nitakuwa naunga mkono. Kwa kwenye kila shughuli yetu amekuwa na sisi kutoa gesi, majiko ya gesi, na anasema shekhe, utachagua wewe wa kuwapa. Kwa hiyo nimeona niseme hivi mbele yako kumshukuru yeye popote pale alipo. Mwenyezi Mungu ambarikie yeye pamoja na kazi zake, lakini hili analofanya la kumuunga mkono rais ni jambo jema sana. Kwa hiyo na leo katika siku hii ambayo tunamwombea dua rais, akasema shehe, naweza kuleta ile sadaka yangu? Nikamwambia leta. Basi katuletea hizi, na sisi tumeamua kuwapa watu mbalimbali, sio tu watu wa BAKWATA, yani watu wa ofisini hapa. Sasa tunawapa waandishi wa habari, tunajitahidi hivyo, taasisi mbalimbali, wajane, mafakiri. Akizileta zile tunachambua, mashehe wa kata, maimamu, umoja wa walimu wa madrasa, mashehe wa wilaya. Almuhimu tunataka vile vitu kila kinapoletwa kifike kwa watu mbalimbali. Tunamshukuru sana yeye, lakini tunawashukuru nyinyi kama serikali, kumshukuru Dr. Samia kwa mpango mzuri huu wa kupambana, na naamini hata dunia imemfahamu yeye ni nani, na tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu ambarikie. Mwisho mimi niseme tu kwamba sisi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kufanya dua kwa rais, yako maneno mengi yanayosemwa, Kabeke chawa, BAKWATA chawa. Sasa mimi wanashindwa kuelewa, kwani chawa maana yake nini? Chawa maana yake nini? Ukisema chawa kwa lugha tu ya kawaida ni kitu labda kinachouma hivi, kinang'ata, inawezekana kinaumiza, ndio chawa. Inaweza kuwa hivyo. Lakini chawa mimi najua ni mdudu, lakini wakati mwingine akikuuma na damu inatoka. Lakini chawa ni ukandamizo fulani hivi, kwamba mtu akiitwa chawa maana yake iko karibu sana na kile kitu. Yaani ndio tafsiri ya kawaida. Yaani kwa lugha nyepesi wanaita king'ang'a.
Swala ala nabi.
Sasa mimi ukiniita chawa kwa mtu wa hovyo hovyo, nachukia. Lakini ukiniambia chawa wa Saidi Mtanda, mimi nawezaje kuchukia kuambiwa chawa mkuu wa mkoa?
Swala ala nabi.
Mtume anasema targhibu linnasi nisful aqli, kujipendekeza kwa watu ni nusu nzima ya akili. Sasa mimi ukiniita chawa wa rais nachukiaje? Kwanza mimi nataka kusema tusikatae hili jina. Hata nyinyi wakuu wa mikoa huko mnaweza kama mnaitana machawa hao, machawa, itika. Chawa, mimi chawa lakini wa nani? Sio wa mlevi, sio wa mvuta bange, chawa wa rais. Alafu hata katika Uislamu wenyewe, hapa ndo tunapogombana na watu, nikiwapa vitu hivi watu, oh, ameleta kitu kipya. Sio kipya. Kama chawa ni mapenzi, yani yule anayempenda mtu kwa dhati, hajifichi, anajitangaza, mimi niko na Mama Kilagi, mimi niko na Saidi Mtanda, mimi niko na Rais wa Jamhuri, mimi niko na Peter Bega. Yani huyu kwa sifa hii ndio anaitwa chawa. Basi chawa wa kwanza Saidina Abubakari. Abubakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Mtume alipokwenda Isra wal Mi'raji, aliporudi Mtume akawaambia ile asubuhi, jamani mimi nilikuwa sipo. Ulikuwa wapi? Nilikuwa nimeenda mbinguni. Wakamwambia lini umeenda? Akasema nimeenda usiku wa jana na nimerudi hii asubuhi. Atakwambia Muhammad, uongo wako wote kabla ya siku ya leo ulikuwa una nafuu, lakini leo hii haijapata kutokea.
Tupiga kama.
Ni uongo wa hatari. Kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis, sisi tunakwenda mwezi mzima na kurudi mwezi mzima. Wewe unasema umeenda Baitul Maqdis, umekwenda mpaka mbinguni na umerudi leo leo. Kwa kweli wewe umezidi sasa. Wako waliopiga makofi kichwani, wako bwana, huyu ni muongo sana huyu jamaa. Aliyokuwa pale pembeni alikuwa Abubakar ni Siddiqi. Anamwambia Mtume, sadakta, sadakta, sadakta ya Rasulullah. Asa umesema kweli Mtume. Mut'im bin Adi akamfuata Abubakar, Abubakar, unamkubali huyu jamaa kwamba ameenda usiku wa leo? Anasema acha kuniambia hii habari ya kwenda Baitul Maqdis hapa kilomita 300 400. Mimi hata akiniambia sasa hivi ameenda mbinguni afu karudi sasa hivi namkubali. Chawa huyo sio chawa? Chawa huyo sio chawa?
Chawa wa kwanza ni Sayyidina Abubakar ni Siddiq kwa Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ukitaka kuwa Muislamu mzuri lazima uwe chawa kwa Mtume.
Kwa Mtume sallallahu.
Lazima uwe chawa kwa Mungu. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Chawa. Mimi ukiniambia huyu ni chawa mufti, nataka useme hayo maneno sana, afu andika kwenye magazeti yote na redio zote kwamba mimi chawa mufti, nakubali. Sisi Tanzania hatuna rais mwingine ila Samia Suluhu Hassan.
Allahu Akbar.
Na chama chake kimeshampendekeza yeye ndio rais ajaye. Huyo ndio rais wetu. Lazima sisi tumuombee dua. Kumuombea sio uchawa, ni wajibu wetu. Na naomba mashehe hapa, tumefanya makusudi mashehe wote muombee na Mungu aone. Hapa nikawa tumechukua ahadi mbele ya Mungu. Sote tumechukua ahadi, tunamuombea rais wetu. Mungu ajue na malaika wasikie, waone, mtume wetu waone, ashuhudie tuko na rais. Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Wangapi tuko na Rais Samia? Tunyoshe mikono.
Inshallah.